Msidanganyike, sisi ni werevu sana. Lakini leo mtu akaja akawa anatengeneza uongo, akakudanganya, akataka uamini huo ni uongo, na kesho ukajua ni uongo, mtu huyo amekudharau. Kabila lazima ukatae. Huwezi ukawa unakaa unatengeneza siasa kwenye akili za watu. Siasa ni nzuri, siasa ndio maendeleo yetu, siasa ndio tafsiri ya maisha yetu. Mtu asicheze na siasa. Siasa ikiharibika leo, maisha hayapo. Kwa tusikubali mtu anasema mnaleta siasa. Hapana, siasa ni nzuri kama mtu atajua maana ya siasa. Wetu wengine wamezoea kutengeneza siasa, kugonganisha watu, yeye ndo anaona raha. Mfano haya maendeleo mnayoyaona hapa, kuna baadhi hawafurahi kwa nini yanakuja. Leo wanataka tusifanye ili 2024 25 wapate sababu ya kusema. Walisema wataleta maji hawakuleta. Kweli si kweli? Anakuja hapa anakuja kutuambia habari ya eti mahindi haya mnatakiwa mpewe bure. Mweso etiande ndena naye. Uraku kwa sababu gani? Pale kwao shule aliyosoma, nenda ukaangalie imebaki magofu. Shule aliyosoma pale, nenda kaangalie imebaki magofu. Leo anakuja kutuambia nini hapa? Umepata ustaarabu kwa ajili ya ile shule. Umeshinda kupeleka hata darasa moja tu, useme hili niliwahi kuleta, asante. Mimi maji ilikuwa hamna pale kwao. Mfuko wa jimbo umekuwepo hata kwake alikuwa nao. Mimi nikaamua, sio serikali, nikaamua mfuko wa jimbo nikapeleka milioni 9,200,000. Nimejenga DP 2, nimejenga na nini na tenki, nimempelekea wazazi wake maji. Alafu anakuja hapa anabwata bwata. Enda huko ndio kuja huko. Kuja hapa unataka kutuzalilisha wanaikungi, hatuna akili. Unaenda kumtukana mama ambaye ulisema umekimbia, umeenda nchi za Ulaya, unaogopa, unasema unafuatwa. Mama akakutafuta huko Ubeligiji, akaenda akakwambia sugo haya mama, na madai yangu uko hewa mwanane. Oh mama sijui na nini uko hanga njoo haya wazugo haya. Akaja anasema nchi imefunguka, mama amefungua nchi. Siku mbili unaanza kumtukana. Ume logo umenunuliwa wewe. Nchi yetu hii yote imesema mabilioni mengi. Kweli si kweli? Hii mabilioni chanzo chake cha kwanza ni swala la kodi. Swala la pili ni ushuru mbalimbali. Swala la tatu ni bajeti zetu. Swala la nne misaada ya kimataifa. Ili upate hii miradi yote ninayowaambia. Nchi yetu ina rasilimali kweli. Tunaweza kuwa na madini, tunaweza kuwa na mambo mengine, lakini kwa ukubwa wa nchi yetu na wingi wa watu, leo tuko milioni 61. Tuna mita za mraba 900,000. Nchi ni kubwa. Leo hii kata tu moja hapa ukifuatilia ni kubwa. Diwani asipoangalia anaweza kumaliza mwaka hajamaliza hiyo kata. Kweli si kweli? Kuna baadhi ya vijiji wenye vitu ukiwauliza hapa, kuna vitongoji hawajafika mwaka umeisha. Kweli si kweli? Ije ni nchi kubwa namna hii. Kila mmoja anahitaji, kila mmoja anahitaji. Leo tunasomesha watoto bure. Leo tunataka kuwapa mikopo watoto wetu. Lote hiyo ni mzigo wa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa lazima aje na mbinu ya kuondokana na changamoto hizi. Kwa leo bandari mnaosikia leo ni bandari yetu. Bandari ile haitaenda kwa mtu, itabaki kuwa ya Tanzania. Tujipige makofi mengi na Mama Samia. Anachofanya Mama Samia sio kitu cha kwanza. Mwaka 2000 wakati wa marehemu Mkapa tuliwahi kuweka mtu akaiendesha bandari ya Dar es Salaam upande wa kontena. Akaendesha mtu anaitwa Tixi. Tixi ameendesha kwa miaka 22 toka 2000 mpaka 2022. Alivyoendesha mwaka jana, kwa sababu tuliona haendi vizuri, tukakubaliana kuachana naye. Mama akasema kwa uwezo wetu wenyewe na kwa mizigo tunataka ije Tanzania ituletee kodi, lazima tuhakikishe tunaenda kumpata mwekezaji mwingine ili aje tusaidie kuendesha ile bandari, ili wafanyabiashara wengi walete mizigo yao Dar es Salaam. Wakileta mizigo Dar es Salaam watuachie kodi. Ndio hoja, hoja ni kodi. Hivi leo wewe una frame hizo hapo, una frame zako 10 umejenga nyumba. Leo wewe una nyumba yako ina vyumba 10, unapangisha vyumba 8, unabakiza viwili. Hiyo nyumba umeuza au bado ya kwako? Lakini kama una frame unaweza kupangisha watu. Ukimpangisha mtu anakulipa kodi, hiyo frame au hiyo nyumba umeuza au inabaki kwa ya kwako? Maana yake ndio tafsiri ya bandari. Bandari ni kama umejenga nyumba, kama umejenga frame.
Maana yake unamleta mtu anakuja na kulipa kodi, nyumba yako inabaki. Mkishindwana unamuondoa, unamweka mwingine. Sasa wao tumemtoa mwingine, anataka nyumba ibaki wazi ili tusiendelee kupata mapato. Hiyo ni akili matope. Kwa matope yamerudi kwao, si ndio? Kwa Mama Samia yuko vizuri, ndio maana mahakama juzi imesema Mama Samia asonge mbele kwenye uwekezaji wa bandari. Piga makofi mengi. Kwa hiyo haya wanaozunguka kule wamekosa hoja, wanapuyanga. Leo ukienda hapa Ikungi kuuliza watu maendeleo wanayaona, watakusikiliza tena? Wamekosa hoja, wametafuta vioja. Ndio maana leo unaona wanatafuta la kuongea. Leo jana wamekamatwa watu wanafanya uchochezi wa nchi. Umeshindwa mahakamani, unatoka unataka kuja kufanya vurugu. Nchi hii, Baba Askofu amesema, nchi ameamua nchi hii ibaki salama, iendelee kuwa na amani na utulivu. Leo tumeona wenzetu wa nchi za jirani wamevuruga nchi zao, leo wanakimbilia Tanzania. Hivi leo tukivuruga amani yetu tutakimbilia wapi? Niwaombe sana Watanzania, watu wenye uchu wa madaraka, watu wenye uchu walionunuliwa, wamenunuliwa na mabeberu. Na naomba niwaambie, wanaosababisha vurugu iwe kubwa ya bandari ni watu wa aina nne. Wa kwanza ni wafanyabiashara waliokuwa wanafaidika na mfumo mbovu wa pale bandarini. Kwa wao walikuwa wanachukua mzigo kwa bei nafuu. Mzee Magufuli kabla hajafa alienda bandarini, akaenda akawaambia, nimegundua hapa kulikuja meli 60 zenye kontena 3,000 zilikuja hapa zikaingia bila kulipwa kodi yoyote. Alisema Mzee Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu. Leo mama anafuata nyayo za Mzee Magufuli kufanya ile bandari iwe ni yetu, kwa maana itusaidie kuleta maendeleo tunayoyataka. Sisi wabunge wenu tulivyoletewa tukagundua ni jambo zuri. Ni jambo zuri kwa sababu tumeambiwa, la kwanza, kumekuwa na changamoto ya meli kuchelewa kushusha mzigo. Ikichelewa meli inachelewa siku 5 mpaka 7. Ikichelewa meli inatozwa kila siku dola 25,000. Dola 25,000 ni sawa na milioni 58 mpaka 60. Huyu mfanyabiashara kwa siku 7 analipa shilingi ngapi? Hizi hela zote anaenda kuziingiza. Mara nyingi mfanyabiashara hataki apate hasara, ataingiza kwenye bei ya bidhaa, tutakuja kuhangaika watu wa Ikungi. Kwa ni waombe, kinachofanyika sasa ni kukomboa nchi yetu. Tukaambiwa jambo la pili, tutaongeza mapato kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26. Padogo hapo. Piga makofi mengi kwa ajili ya maendeleo hayo. Leo hii bajeti yetu ya serikali ni bilioni 44. No, trilioni 44. Nilisema pale bilioni ni trilioni 44. Lakini tukikusanya trilioni 26 tutakuwa tumefikia bajeti yetu kwa asilimia 62. Maana yake tutakuwa na uwezo wa kujitegemea. Hawa wanatuletea masharti mabaya tutaachana nao. Kwa hiyo maana yake zitabaki asilimia hizo zilizobaki 36, 36, 34, 34 hizi tuna uwezo wa kuweza kutumia kwenye utalii, tutatulia kwenye madini na vyanzo vingine. Maana yake hata tozo zitaondoka. Piga makofi mengi kwa ajili ya jambo hili. Kwa naomba tumuunge mkono Mama Samia, ana nia njema na Tanzania, ana njia njema na Watanzania wote, na yule mama, na siku zote mama hajawahi kukimbia nyumba yake. Wakina mama nyinyi mpo, mmetulea, si ndio bwana? Mnalea watoto, mnalea na baba zao. Piga makofi mengi kabisa. Wakina mama oye! Wakina mama safi! Kwa naomba niwahakikishie Mama Samia yuko vizuri na anafanya haya kwa nia njema. Sisi tumuunge mkono, hao wengine wabwekaji tuachane nao. Tuachane nao kwa sababu hawana nia njema na nchi yetu. Kwa nilidhani haya niyaseme, ndio tuliyafanya Dodoma, tuliyafanya kwa nia njema. Nimalize kwa kuhakikishia miradi mingi itatekelezwa mwaka wa fedha tunaokuja nao. Tumeomba fedha za madarasa, tumeomba pesa za umeme, tumeomba fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za kijamii zilizobaki, ikiwemo mikopo ya vijana, kina mama na walemavu, kuhakikisha kwamba mikopo ya bei nafuu iwasaidie kuondokana na zile mikopo mnaita kausha damu, si ndio jamani? Kausha damu sijui nini, mwendo kasi. Yani watu kina mama wanakimbia nyumba, si ndio jamani? Tunataka mpate mikopo mizuri ili mbaki majumbani muweze kulea familia zenu.